Mbili ambazo mtu akikufanyia alafu ukamsamehe una neema kubwa. Tulisema dhambi ya kwanza ni madaraka. Mwambie jirani yako madaraka. Sio kuwa na madaraka ni dhambi, lakini inatokana na madaraka. Madaraka ni matamu. Unajua wengine nikisema hivi hamwezi kuelewa kwa sababu hujawahi kuwa kiongozi, kuongoza kundi. Yaani madaraka ni matamu. Hakuna kitu kitamu kama kuongoza watu. Yaani kama hivi nimesimama hapa mnanisikiliza, sio kitu kidogo. Nikiwaambia simama, mnasimama. Kaa, mnakaa. Nenda, mnaenda. Sio kitu kidogo hiki. Yaani hata msiponilipa chochote, hiyo tu ya mimi kuongoza na kufanya chochote na mkatii inalipa. Madaraka ni matamu, wewe mtu asikwambie. Wengine hujawahi ku experience kwa sababu hujawahi kuongoza. Unaongozwa tu, kaa, simama, nenda, kwenda, ndio maana hujawahi kuona hii. Lakini wale ambao wamewahi kuongoza wananielewa, hakuna kitu kizuri duniani kama madaraka. Mwambie jirani yako madaraka ni matamu. Ni matamu mno. Wewe angalia watu wote wakishapewa madaraka hataki kuachia. Kwa nini? Ni matamu. Madaraka ni matamu. Alafu usikie kuna mtu mwingine ana organize kakikundi kakukupindua kwenye hayo madaraka. Alafu umjue huyo mtu, alafu umpende, umsamehe, una neema kubwa. Madaraka ni mazuri. Hakuna mtu asiyependa kutawala, si ndio baba mchungaji? Yaani madaraka ni matamu, wewe ndio maana wewe angalia, umewahi kujiuliza swali, kwa nini watu wanagombea uzee wa kanisa makanisani wakati hauna mshahara? Ni makanisa machache yaliyofikia level ya kulipa wazee. Sana sana ni wanywe soda kwenye vikao, miguu ya kuku nini, wanaishi hapo. Hakuna cha mshahara, hakuna nini. Lakini unashangaa mtu anafanya kampeni. Anafanya kampeni achaguliwe kuwa mzee. Uchaguzi kikaribia anapita pita kwa Wakristo. Watu wanasema mwaka huu nitakuwa mzee, lakini anyway najua ni kazi ngumu, lakini mkinipa haina shida, kwa kuwa ni kazi ya Bwana, haina tatizo, tutaihimili. Yaani anafanya kampeni chini kwa chini. Kuna mzee mmoja kwenye kijijini kule kwetu, ulipofika karibu na uchaguzi alianza kuwahonga wana kijiji miwa. Alikuwa amelima miwa mingi. Kwa kila msharika wa lile kanisa akipita pale anapewa mua, kila akipita anapewa mua. Wakajiuliza, ukarimu huu unatokana na nini? Mbona huyu jamaa anauzaga miwa alafu ni mbairi, leo anaachia miwa kiasi hiki? Kumbe anatafuta uzee. Ulipofika uchaguzi hata jina lake halikutajwa. Akanyosha kidole akasema, jamani, mimi nafikiri tuongeze jina lingine pale. Wajumbe mpendekeze jina lingine angalau tuongeze pale. Kiongozi wa uchaguzi akasema, tunakubaliana na hoja ya mtumishi hapa, tuongeze jina. Wakataja la mwanamke ndio likaongezwa pale. Kwa hiyo akachukia kabisa. Uchaguzi ulipoisha, wanasema uchaguzi umeendaje? Akasema hovyo hovyo kabisa. Alafu akaanza kuwasema Wakristo, mnakula miwa ya watu alafu mnashindwa kurudisha fadhila. Kwa hiyo kumbe watu wanautafuta kwa nguvu. Sasa tunajiuliza kitu gani kinafanya wautafute? Madaraka ni matamu. Waangalia wazee wetu huko makanisani huko, akisimama siku ya zamu yake, wengine hata kama alikuwa hajawahi kuvaa suti, akichaguliwa tu kwa mzee anashona suti ya matangazo. Hata kama alikuwa na macho mazima atatafuta na miwani ya mikwara, anaposema tangazo la kwanza asogeze sogeze. Yani mbwembwe nyingi. Wakati mwingine hata anapoamrisha watu, sasa wakati wa sadaka naomba tuanzie nyuma, mwangalia kidole chake nyuma. Alafu mnapokuja kwa kidole chake anajisikia raha kwamba wamekuja kwa amri yangu. Madaraka ni matamu. Sasa usikie mtu anapanga kukuondoa kwenye madaraka, alafu kampenda ukamsamehe. Mwambie jirani yako utakuwa na neema kubwa. Dhambi ya pili ambayo mtu akikutendea ukamsamehe, una neema kubwa. Naongea na watu wazima, watoto wakalale. Usikie mtu ananyemelea kitenge chako au suruali yako. Usikie mtu ananyemelea kitenge chako au suruali yako, alafu mpende umsamehe, una neema kubwa.
Maana duniani wakuibie kila kitu, wabebe gari, wabebe makochi na sofa, utakumbatiana na kitenge na suruali yako, mtalia hapo, mtafarijiana, mnasema tutapata kingine. Lakini waibe kitenge hicho hicho, waibe suruali hiyo hiyo, alafu usamehe, una neema kubwa. Kuna watu mtasahau hata kama uliwahi kuhudhuria Morning Glory. Kuna watu mtasahau kama mliwahi kuabudu na kurembua macho kama mnakufa kesho. Kuna watu mtasahau yote. Ukifumania suruali yako au kitenge chako, wazo la kwanza litakuwa panga niliweka upande gani, shoka niliweka upande gani, hiki, kwa sababu ni kitu ambacho ni nafsi yako inaishi mle. Wangapi wanasema mchungaji, mimi nitasamehe haraka sana? Ni wachache. Na wenyewe walionyosha nimewaangalia ni wale wazee, soko limeisha. Wanajua tayari washakuwa skrepa. Hakuna mtu ataiba skrepa lake. Bwana Yesu asifiwe. Makofi na vigeregere kwa Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tusipotee, turudi kwenye somo letu. Leo nilikuahidi ya kwamba tutajaribu kutafakari mnyenyekevu ni nani. Tujaribu kudefine mnyenyekevu ni nani. Na ninapo define mnyenyekevu ni nani, usianze kusema alisoma wapi hiyo definition, alipata wapi. Hii ni according to Mgogo. Na wewe ukija na ya kwako zikutane hewani. Hii ni definition ya kwangu. Mnyenyekevu ni mtu wa aina gani? Tunaposema mnyenyekevu, huyu mtu ni mnyenyekevu, tunamaanisha nini? Ni mtu wa namna gani? Kesho nitaanza kueleza sifa za mnyenyekevu, lakini leo tumwangalie tu huyo mnyenyekevu. Nikieleza hizi mnyenyekevu ni nani, alafu kesho tutaanza kutafuta sifa za mnyenyekevu zinazotokana na definition hii. Amen. Uko tayari kumjua mnyenyekevu ni mtu wa aina gani? Mungu akubariki sana. Mnyenyekevu ni mtu ambaye amejitambua, anajitambua kwamba yeye ni binadamu mwenye mapungufu, na mapungufu hayo yanahitaji wanadamu wengine kumkamilisha. Mnyenyekevu ni mtu ambaye anajitambua kwamba yeye ni binadamu mwenye nini? Mwenye mapungufu, na mapungufu yake yanahitaji wanadamu wengine ili waweze kumkamilisha. Hilo ni A yake. B yake, mnyenyekevu ni mtu pia anayejitambua kwamba anaishi na binadamu walio na mapungufu, na mapungufu ya wanadamu wenzake yanamhitaji yeye kuyakamilisha. Ni lugha ngumu hii. Narudia kwa herufi kubwa. Mnyenyekevu ni mwanadamu, ni mtu ambaye anajitambua kwamba yeye ni mwanadamu aliye na nini? Na mapungufu, na mapungufu yake yanahitaji wanadamu wengine ili waweze kufanyaje? Kumkamilisha. Lakini pia anatambua ya kwamba anaishi na binadamu walio na nini? Na mapungufu, na mapungufu yao yanamhitaji yeye aweze kuwakamilisha. Hasa kwa sentensi fupi katika hizo mbili, mnyenyekevu ni mtu anayejua ya kwamba yeye peke yake si kitu. Mnyenyekevu ni mtu anayetambua kwamba watu wengine pia wanamhitaji yeye katika maeneo fulani. Kwa lugha rahisi, mnyenyekevu ni mtu anayetambua kwamba wanadamu tunahitajiana, kila mmoja anamhitaji mwenzake, ili maeneo fulani ambayo yamepungua yanahitaji watu wengine waweze kuyakamilisha. Alafu nilikuwa nashangaa wakati naandaa masomo haya, nilikuwa natafakari uumbaji wa Mungu alivyo wa ajabu sana. Yaani ametuumba wanadamu, alafu kwenye sipingani na kitabu cha Mwanzo kwamba kila alichokiumba alikiona kiko sawa kwa upande wa Mungu. Lakini fuatilia kwenye maisha ya kibinadamu ya kawaida, kila binadamu aliyemuumba alimwacha na mapungufu kwenye maisha yake, ili Hitaji wengine. Ndio maana hatungesoma. Watu wanasema huyu jamani msomi. Ni lugha tu za kielimu. Hakuna mtu aliyesoma kila kitu. Ndio maana hata ukienda vioni wanakuuliza unataka kumeja kwenye nini? Maana yake uachie na wenzako maeneo mengine ili uje uwategemee. Ndio maana utakuta mtu anasema mimi ni daktari. Mimi si daktari tena kwenye madaktari hao na wenyewe wamegawana. Mimi wa binadamu, mimi wa mifugo, mimi si wa nini. Wanasema usisome kila kitu kwa sababu unatakiwa uachie wenzako ili uje uwategemee. Ndio maana kuta kila mmoja anamtegemea mwenzake. Wote tuko hapa, huwezi ukaniambia unajua kila kitu. Utakuwa na mapungufu yaliyozidi kiwango cha kutokutambua kwamba kuna vitu huvijui. Amen. Ndio maana sisi tunapokuona wewe ni binadamu wa kawaida sana. Mwangalie jirani yako, mwambie wewe ni wa kawaida mno. Kwa hiyo unapojiona wewe ni tofauti na wenzako, ni ulimbukeni tu unaokusumbua. Lakini kiukweli wewe ni mtu wa kawaida sana. Na ndio maana fuatilia uumbaji wa Mungu. Mungu ameziweka principle za mwanadamu kuishi hapa duniani, huwezi kuzikiuka. Ziko pale zinatuongoza. Ndio maana angalia, kila mwanadamu hakuna anayeishi tofauti na mwenzake. Wote tunafanana, tofauti ni rangi za namna tunavyoishi, lakini wote principle ni moja. Wewe angalia, wanaume punga mikono. Principle aliyotupa Mungu wanaume hasa wa Kiafrika na mabara mengine ni kuvaa suruali moja tu. Hata uwe na suruali 300, hizo zingine ni wewe kwenye kabati lako, lakini barabarani tutakuona na suruali hii. Huwezi ukasema mimi tajiri navaa suruali 6, utakiuka principle. Principle ni suruali moja. Kwa hiyo mwenye kauka ni kuvae na mwenye suruali 300, wote suruali ni moja. Kitakachotofautiana ni rangi za suruali na mashono ya suruali, lakini suruali ni moja tu, huwezi ukakiuka. Ndio maana tunawashangaa makondakta wa daradara wanapovaa suruali mbili wanaonekana kama wametoroka Mirembe, kwa sababu principle ya mwanaume ni suruali moja, shati moja, tai moja. Ndio principle. Na wamama huwezi ukafunga vitambaa viwili, principle ni moja. Huwezi ukavaa magauni mawili, ni moja. Kwa hiyo uwe nayo mengi, uwe nayo kidogo, principle ya Mungu ni moja. Amen. Jenga jumba la kifahari, vyumba 300, principle ya Mungu unatakiwa kuishi kwenye chumba hiki. Hivyo vingine hangaikia wengine, lakini chumba chako wewe ni kimoja. Huwezi ukasema na vyumba 300 leo nalala hapa, kesho kule, kesho utakuwa panya. Kwa sababu kikawaida unatakiwa kulala kwenye chumba kimoja. Ndio principle ya Mungu. Na Mungu alituandalia vyakula vya aina moja. Ukikiuka utaratibu, mchungaji, unaadhibiwa. Ndio maana ukisema mimi nitakuwa nakula nyama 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 nyama, unaadhibiwa. Unaenda kwa madaktari wanasema oh, umekiuka principle, punguza kula nyama. Ukisema mimi nitakuwa nakula sijui vitu vya sasa, hey, punguza nyama, kula mboga za majani ili tuonane uswahilini kugombea sukuma. Wewe unaishije huku na nyama kila wakati? Utaambiwa. Na ndio maana wale wenye fedha nyingi walikiuka utaratibu, wamefungiwa kula nyama, wamefungiwa mayai, wamefungiwa sukari, wamepewa adhabu ya kifungo kwa sababu walikiuka principle. Amen. Mwambie jirani yako wewe ni mtu wa kawaida tu. Mwambie ukikiuka principle unaadhibiwa. Ndio maana wale ambao wanasema mimi nitakuwa sitembei kwa mguu, nini ni gari kila wakati, daktari atakwambia hey, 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 hey. Fanya mazoezi ili tukutane barabarani Uswahili na wewe unatwanga kwa miguu. Usikiuke principle. Principle ziko pale pale. Kwa hiyo mwanadamu yeyote Mungu ametuweka kwenye level moja. Kinachokusumbua ni ulimbukeni. Ndio unajiona wewe ni tofauti na wengine wote.
Unajiona uko tofauti na... Hapana, Mungu ametuweka tuko sawa.